Haya, karibuni sana, boxi zipo hapa Mswahili Flani all the way hapa Mount Rainier, Chillum Road hapa Queenstown apartment office. Tuko unaona boxi zinaendelea. Kwa wale ambao wanataka sasa hivi zipo boxi na tutaelezea tu hapa tuna nini na nini kwenye boxi hizi. Kila Alhamis hapa Mount Rainier, call me. All right, go ahead.
Okay. All right. So in the boxes today, we have beans, rice, syrup. We also have packing beans. So you have like your lunch and your breakfast covered, right?
Wow.
Peanut butter for all those like little sandwiches. Milk. You have tuna.
Okay, the tuna.
Yes.
We have the tuna. Swahili Villa Online TV pamoja na American News right here.
You have chicken noodle soup.
Chicken noodle soup,
You have a couple veggies in cans, green beans and carrots.
green beans and carrot.
More another like little green beans. So you could add it to your rice if you want to.
There you go.
Let me see. Applesauce for the little kids as well, and for you to like.
Applesauce, yeah.
And little fruit cocktail, and it has a couple of these honey bars as well.
Come and take it, yeah. All right, wow.
Okay, so it comes nicely loaded today. A little bit of breakfast, a little bit of lunch, a little bit of dinner.
All right. All right, right here, she said like we got everything right here. Please come in and make sure you got a mask. And right here, we're in the Chillum, right? Can address the Chillum with the Queenstown apartment.
Yeah.
And we always do this every Thursday, right?
Thursday.
Yeah.
Every Thursday.
This coming. This is Swahili Villa Online TV and Swahili American News, all right?
So 3301 Chillum in Mount Rainier.
3301 and Chillum.
Come on over. We have food. We want to make sure we have enough food for quite a few people are celebrating Thanksgiving, but even if you're not, you have food available to be able to pick up for your family.
Right. Okay. So napenda kuambia kwamba mje Tanzania community kama mpo njooni hapa, address ndio hiyo, Queenstown apartment. Kama unataka njoo hapa, tuko hapa na mayor wa mji wetu huyu Celina Benitez.
Yes.
So njooni mchukue chakula. Asante sana Mswahili fulani all the way hapa oh, Maryland. Naambia tu kwamba Watanzania kwa wale ambao wanataka kuja kujoin kila Alhamisi, sio kila siku. Sasa hivi kama miaka almost like mwaka mmoja na nusu inatolewa hii kwa wale ambao tangu mwaka jana alipokuja corona pandemic, coronavirus mpaka leo. Kwa hiyo tunashukuru tu, hawa ni watu ambao wanashukuru Mount of Mount Rainier, kama vile tumezungumza na meya wa jiji ambayo tuko naye kama friendly meya wetu tunampenda, Celina Benitez. She's good and she worked very hard, na tunaona hii ni mafunzo tu wale viongozi wote wa Tanzania waone huyu ni meya ambaye yupo hapa anapiga kazi na anagawa chakula. Kwa hiyo hiyo ni neema ambayo tunayo hapa katika mji wa Mount Rainier. Na hii ni Swahili Villa Online TV pamoja na American Swahili News, kwako Dr. Patrick Ndungula all the way South Carolina. Swahili fulani hapa Mount Rainier.
Swahili Villa! Swahili